Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Inua mikono yako juu, Bwana akupandishe leo. Ee Bwana Yesu, tuinue leo kwenye ibada ya leo. Baba, saa hii na majira haya tunahitaji tuone mkono wako unaopandisha wanaotaka kupandishwa. Tumepita kwenye taabu na kwenye shida nyingi. Bwana, ukaonekane katikati yetu, mwamba wa ajabu. Nani kama wewe Jehova? Nani mwenye nguvu kama wewe Kristo? Uwezaye kuinua, uwezaye kupandisha watu. Pandisha Bwana maisha yetu. Pandisha Bwana watoto wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo watu wote tuseme amina. Hebu mpe Bwana makofi. Niombe upate kitabu chetu cha somo. Somo letu linasema jenga ngazi ili upande ngazi. Na leo ninaongelea sadaka zinazobeba maono ya mbeba maono. Sadaka zinazobeba maono ya mbeba maono. Twende ukurasa wa 15 kwenye kitabu. Ukurasa wa 15 kwenye kitabu, na ufungue Biblia yako. Tusome Mwanzo 15 mstari wa 8 hadi wa 18. Biblia inasema, akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitarithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mme wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilikuwa limekuchwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu na giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, na baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Amori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita katikati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Watu wote tuseme amina. Mpe Bwana makofi.
Ndugu zangu, tunapoendelea na somo letu hili, wale ambao walikuwepo jana, nilifundisha habari za mtu wa Mungu Ibrahim. Tulipitia Mwanzo sura ya 13 ule mstari wa 14 hadi wa 18. Bwana alimwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, akamwambia, inua sasa macho yake kutazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Haleluya. Mahali hapo tulipopaona, niliweza nikaeleza mtumishi wa Mungu Ibrahimu, Mungu aliweka maono makubwa ndani mwake ambayo aliyabeba kwa ajili yake na kwa ajili ya vizazi vyake. Bwana akamwambia Ibrahim, na hapa tunaona hatua nne za maono. Lakini kitabu chako ukurasa wa kwanza kuna hatua nne za maono. Nilifundisha jana. Kwa nimesema kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kusikia somo hili, maono ni picha kubwa ya mbele ya kule unakoelekea. Kila mtu hapa ana mwelekeo. Kifamilia una picha yako, kindoa una picha yako, kibiashara una picha yako, kielimu una picha yako. Hiyo picha yako kubwa ya mbele unakoelekea ni maono. Bwana akamwambia Ibrahimu, inua sasa macho yako. Maana yake mwenye maono ama mbeba maono lazima macho yake yawe yanaona picha ya mbele. Inua macho yako. Inawezekana macho yako hayaoni kwa sababu kuna vitu vinakukinga. Kipindi hiki Ibrahimu ametengana na Lutu ndugu yake, kuna magomvi. Familia yao imegubikwa na magomvi. Bwana anasema Ibrahimu alipokwisha kutengana na Lutu, Bwana akamwambia, inua sasa macho yako kama. Nikasema na leo ninasema, ukitaka ufanikiwe kwenye maisha yako, usiangalie matatizo yako, usiangalie udhaifu wako, usiangalie udogo wako, usiangalie uchache wako. Inua macho yako mbele, angalia ukuu wa Mungu anayekwenda kukuinua. Hatua ya pili ya maono, Bwana akamwambia ukatazame kutoka hapo ulipo. Maana yake be focused. Aliye na maono lazima hatazame picha kubwa ya mbele kuanzia picha ndogo aliyonayo sasa. Maana yake kama hauoni sasa kutokea hapo ulipo, huwezi ukaona kule uendako. Bwana hataki mtu ajidharau. Anataka mtu hajiamini kwamba hapa alipo, kuanzia hapa alipo, anayaweza yote katika yeye aliyemwambia ainue macho yake atazame mbele. Anayenielewa apige makofi kwa Yesu Kristo. Unataka kwenda mbele, Bwana akamwambia tazama kutokea hapo ulipo. Uko wapi? Ngazi ya kukutoa hapo ulipo iko hapo hapo ulipo.
Ngazi ya kupandisha kutoka hapo ulipo iko hapo hapo ulipo. Ukipadharau ulipo, hakuna utakapokwenda. Darasa la kwanza linazalisha darasa la pili, la pili la tatu, la tatu la nne, la nne la tano, la tano la sita, la sita la saba, la saba form 1, form 1 form 2, form 2 form 3, form 3 form 4, pako na kwenda kwenye degree. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Lakini yule wa darasa la kwanza akakaa mahali pa mjinga, akasema mimi siyawezi kwa sababu ni darasa la kwanza. Maana yake hata kwenda darasa la pili. Haleluya. Mpe Bwana makofi. Punga mikono yako juu, sema Bwana Yesu nisaidie, na atakusaidia kweli. Bwana akamwambia Abrahamu, hapo hapo ulipo, inua macho yake, inua macho yako, inua macho yako. Anasema ukatazame kutokea hapo ulipo. Hiyo ni hatua ya pili ya maono. Hatua ya tatu ya maono, anasema maana nchi hii yote uionayo. Kumbe anaiona nchi. Haleluya. Abrahamu anaona nchi kabla hajapewa nchi. Wewe unaona nini kabla hujapewa nini? Bwana anamwambia huyu mtu, utazame kutoka hapo ulipo. Lakini akamwambia nchi hii uionayo yote nitakupa. Maana yake Ibrahim kabla ya kupewa kwanza aliona, na wewe kabla ya kupewa kwanza ona. Watu wengi wanakwama kwa sababu hawana maono. Utamsikiliza mtu anakuambia, mchungaji, mimi sina fedha. Unamuuliza ukipata fedha utafanya nini? Ulimi mzito. Mimi sina elimu. Ukipata elimu utafanya nini? Mimi sina mtaji. Ukipata mtaji utafanya nini? Kukosa maono ni matatizo makubwa. Kutokuona picha ya mbele ni matatizo makubwa. Watu wengi hawataondoka kwenye matatizo yao kwa sababu hawaoni. Ibrahim alikuwa anamwangalia Lutu pale. Huyu kijana nimemlea, kaondoka sasa, anaelekea Sodoma, nini, kaniletea magomvi. Mungu akamwambia achana naye huyo. Kabla hujapata pesa, lazima kwanza uone biashara, kwanza uone kilimo, kwanza uone ufugaji, halafu fedha itafuatisha kwenye maono yako. Tunapojenga kanisa lenye thamani ya bilioni 4, haikuanza bilioni 4, limeanza kanisa. Yameanza maono. Tukayachora kwenye karatasi maono. Iandike njozi yako. Tukachora kwenye karatasi. Baada ya kuchora tukaelewa gharama. Tukajiuliza hizi gharama tunaziweza? Tukakutiwa moyo kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Tukaanza kuyaombea maono. Tukatafuta uwanja, tukaupata. Tukaagiza jengo hili likaja.
Hatukuagiza jengo bila kuliona jengo. Tuliagiza jengo tulilokuwa tunaliona ndani ya mioyo yetu. Ndiyo maana wakati nawaeleza habari ya nguzo moja kwamba hakuna mtu anayeweza kuinyanyua, wengine hawakunielewa hiyo ni nguzo gani. Hiyo hapo kanyanyue. Halo, wangapi wanakumbuka maneno yangu yale kabla mzigo hujafika? Nguzo naiona. Wakati tunaeleza kuna jengo kubwa ndani mwake kutakuwa kuna nguzo katikati, wengine nasema jengo gani hilo? Si hili hapa leo. Piga makofi kwanza kwa watu wa hiyo. Unanielewa? Bwana anamwambia nchi uionayo, kanisa uionayo, biashara uionayo, kampuni uionayo, mali uionayo, maendeleo yaonayo, nitakupa. Kwanza uone. Nataka nisikie amina hapo. Ndo penye ugomvi. Muulize jirani yako, unaona nini mbele yako? Majini, mapepo, mizimu, matambiko. Unaona nini? Unaona watu wanaokuchukia? Unaona maadui? Unaona mabaya? Bwana akamwambia Ibrahimu, acha kuangalia mabaya ya ndugu yako Lutu, wewe inua macho niangalie mimi, angalia mimi, angalia mimi niliyekuambia na kupandisha ngazi, angalia mbele. Leo watu wameshindwa kutoa sadaka ya ngazi. Kwa nini? Wanaangalia hapa, hawaangalii kule. Bwana anamwambia Ibrahimu, hapo ulipo inua macho. Leo ukiangalia elimu yako, uweza wako, kipato chako, maisha yako yalivyo sasa, kesho yako utaiona. Hello. Ili uione kesho yako, lazima uione ndani ya maono kabla ya kesho yako haijatimia. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Unaona nini? Bwana anamwambia Ibrahimu, nchi uionayo. Hivi jiulize kwa hali ya kawaida, unaweza ukaiona nchi? Wewe umekaa hapa kwenye maombi, ukaona hapa mpaka Mwanza, ukaona hapa mpaka Arusha, ukaona hapa mpaka Mbeya, sio rahisi. Lakini kwenye maono alikuwa anasafiri, anakwenda mpaka Misri, anaona kwenye mpaka, anakwenda mpaka Iraki kwenye mpaka, anaona mpaka kwenye mto Frati, kwamba nchi yake itakwenda mbali, itakwenda mbali, itakwenda mbali, lakini anajiuliza huko nitafikaje? Biblia inasema hatua ya nne ya maono, Ibrahim alipokwisha kuona, Bwana akamwambia, mwanangu, wakati umefika sasa, ondoka ukatembee sasa katika nchi hiyo uliyoiona. Sema amina. Ondoka ukatembee. Mwaka 2022 sio mwaka wako wa kukaa kwenye vikao vya kukopa, kwenye vikao vya majungu, kwenye vikao vya kilio, kwenye vikao vya maombolezo. Mwaka 2022 uwe ni mwaka wako wa kwenda, wa kwenda, wa kwenda, wa kwenda kwa maono yako. Tembea unakotaka kwenda, pita unataka kwenda. Bwana akamwambia ondoka. Nami natarajia kuona watu wanaoondoka kwenda kwenye biashara, kwenda kwenye huduma mbalimbali, kwenda kwenye mikono mbalimbali, kwenda kwenye mikoa mbalimbali. Bwana akamwambia ondoka. Ibrahimu hakuwa na mpango wa kuondoka, na wewe inawezekana una mpango wa kuondoka. Leo ondoka kwenye vilio, leo ondoka kwenye madeni, leo ondoka kwenye magonjwa, leo ondoka kwenye kansa, leo ondoka kwenye mizimu ya kwenu, leo ondoka kwenye historia ya kwenu ya kutokumiliki. Ondoka.
Weka makofi ya shangwe, mwambie jirani yako leo tunaondoka. Maono lazima yawe na direction. Maono lazima yavuke mipaka. You must go beyond your limitations. Ongeza makofi ili asiyepiga makofi naye apige makofi leo. Lazima uvuke mipaka. Miaka mingapi umekwama? Miaka mingapi umezuiwa? Miaka mingapi uendi? Miaka mingapi ukui? Bwana ameniambia maono yako sasa yanakwenda kutembea. Ukatembee katika nchi hii, ukatembee katika biashara ile, ukatembee katika mipango ile. Go beyond your limitations. Hata kama kuna watu walishaandika kwamba wewe ni ya vile vile, leo tunaandika upya, wewe si wa vile vile. Huu ni wakati wako wa kuondoka mama, wa kuondoka dada. Ondoka nenda kwenye biashara, ondoka nenda kwenye huduma, ondoka nenda kwenye kazi, ondoka kwenye ukwama kwama, ondoka kwenye vilio, ondoka kwenye kujidharau. Anayenielewa aseme amina. Makofi ya shangwe. Inua mikono yako, ongeza makofi, sema ninaondoka. Bwana anamwambia ondoka ukatembee katika nchi hii kwa mapana yake na marefu yake. Maono yako lazima yawe na mapana, yawe na marefu. Haleluya. Usiwe mtu uliyejifungia kwenye kiberiti. Yesu anasema atakaporudi, mmoja atamkuta amelala, mwingine atamkuta shambani. Wewe naomba Bwana akute shambani, akute kwenye biashara, akute unahubiri, akute unazalisha mali. Wanaolala waache walale. Kwenda mbinguni sio tatizo. Tatizo unakwendaje ukiwa na hali gani? Haleluya. Yesu anasema jiwekeni akiba. Utaipata wapi wakati umelala akiba kuweka mbinguni? Haleluya. Kwa leo tunaangalia sadaka inayobeba maono. Sadaka inayobeba maono ni sadaka maalumu inayotolewa kwa lengo maalumu. Ziko aina 7 za sadaka zinazobeba maono ya mbeba maono, nazo ni kama ifuatavyo. Ukurasa wa 5 kwenye kitabu. Sadaka ya kwanza ni sadaka inayokamata majira na nyakati za maono na mbeba maono. Utasoma Mwanzo 8 mstari wa 20 hadi 22. Sadaka ya pili ni sadaka inayokamata marango ya urithi wa maono ya mbeba maono. Utasoma Mwanzo sura ya 12 mstari wa 7 hadi ule wa 9. Sadaka ya tatu ni sadaka ya kuinua ngazi ya maono ya mbeba maono. Utaisoma Kutoka sura ya 14 mstari wa 17 hadi wa 20. Sadaka ya nne ni sadaka ya kufungua malango ya maono na mbeba maono katika nchi. Utaisoma Mwanzo sura ya 15 mstari wa 9 hadi wa 16. Sadaka ya tano ni sadaka ya kuyathibitisha maono ya mbeba maono. Utaisoma Mwanzo 22 mstari wa 7 hadi wa 18. Sadaka ya sita ni sadaka ya kupanua maono na mbeba maono, ya kupanua maono ya mbeba maono. Utaisoma Mwanzo 26 mstari wa 22 hadi wa 25. Sadaka ya saba ni sadaka ya kushikilia maono ya mbeba maono ya vizazi vingi. Utaisoma Mwanzo sura ile ya 35 ule mstari wa 6, ule mstari wa 6 hadi ule wa 15. Hiyo ni sadaka. Kwa nimesema maono ya kimungu hutembea katika ramani na njia ya Mungu mwenyewe.
Maono ya mbeba maono sharti yajengewe katika misingi ya imani. Maono ya Ibrahimu yaliongozwa katika ramani ya Mungu aliye hai, ndiyo maana yalifanikiwa kila hatua aliyopitia. Sasa leo tunakwenda kuangalia sadaka za namna hile kama tulivyosoma Mwanzo sura 15 mstari wa 8 hadi ule wa 18. Bwana akamwambia Ibrahimu, unipatie ndama wa miaka 3. Sema ndama wa miaka 3. Unipatie mbuzi mke wa miaka 3. Sema miaka 3. Unipatie kondoo wa miaka 3. Sema kondoo wa miaka 3. Mahali hapa tunaona Ibrahimu anamuuliza Mungu. Anasema, je, Mungu, mimi nitapataje kujua kwamba nitarithi? Nitapataje kujua? Mimi na mke wangu sasa ni wazee, hatuna mtoto. Bwana akamwambia Ibrahimu, ili nikupatie urithi, ili nikuonyeshe urithi, lazima ulete sadaka. Bwana akamwambia mtu wa Mungu huyu alete sadaka mbele yake. Akamwambia, leta ng'ombe wa miaka 3, mbuzi wa miaka 3, kondoo wa miaka 3, ulete na ua au njiwa. Sadaka hizi Ibrahimu akazileta, akaziweka mbele za Mungu. Bwana akazipokea sadaka. Sadaka hizi zilikuwa zinakamata urithi wa yale maono. Bwana anamwambia, ukitoa sadaka hii, kizazi chako cha 4 watakuja hapa kurithi. Watarithi nini? Unipatie ndama miaka 3. Hiyo nimeandika nikasema ni ngazi ya dhahabu. Unipatie mbuzi mke wa miaka 3, hiyo ni ngazi ya fedha. Unipatie kondoo wa miaka 3, hiyo ni ngazi ya shaba. Unipatie ua na mwananjiwa, hiyo ni ngazi ya chuma. Haleluya. Sadaka zinabeba haja ya moyo. Sadaka zinabeba hitaji la mtu. Zaburi 20 ule mstari wa 3 na wa 4, unataka watoto wako warithi nini? Ibrahimu kama angerithi jangwa, jangwa lisingemsaidia. Ibrahimu angerithi mapori, mapori yasingemsaidia. Hapa tunaongelea urithi. Bwana anamwambia kizazi chako cha 4.
Maana yake anakamata urithi wa kizazi chake, anaiona mbele ya maono yake miaka 400 ijayo. Ili wana wa Israeli warithi baraka, warithi baraka za Ibrahimu, ilibidi Ibrahimu atoe sadaka hizi tulizozisoma hapa. Zinakamata future. Sema zinakamata future. Zinakamata mbele. Wewe unayetaka watoto wako warithi, unataka watoto wako warithi nini? Leo yako inaandaa kesho yako. Leo yako inaandaa kesho ya watoto wako. Leo yako inaandaa kesho ya maisha yako na vizazi vyako. Leo yako, ishi leo ili kesho yako iwe nzuri. Sema amina. Sema amina. Ukidharau leo, kesho uendi. Na bahati mbaya watu wengi wameua leo yao, matokeo yake hawana kesho. Bwana anamwambia Ibrahimu, inua macho yako, tazama tokea hapo ulipo leo. Ibrahimu anamwambia Mungu, nitajuaje kwamba mimi nitarithi? Nitajuaje? Haleluya. Bwana anamwambia mwanangu, kalete sadaka. Leta sadaka, na sadaka hii utaiona kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 mstari wa 35 hadi 42. Kizazi cha nne cha Ibrahimu. Wakati wanatoka kwenda kwenye urithi, wakati wanatoka Misri kwenye utumwa, walitoka na dhahabu, walitoka na fedha, walitoka na shaba, walitoka na chuma, walitoka na vitu vya thamani Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Hapo sema amina rafiki. Wangapi tunaelewana? Babu yao kanda ili watoto wake, wajukuu wake, vizazi vyake, kizazi cha nne kitakaporudi kisije kula vumbi. Ibrahimu anaweka sadaka. Sadaka hii ikawafanya wale wana wa Israeli sasa, kizazi cha nne cha Ibrahimu kinatoka Misri, kinarudi na dhahabu, kinarudi na fedha, kinarudi na mali, kwa sababu babu yao aliwaandalia urithi. Haya anayowafundisha ukiyajua leo, mtu wa Mungu, kesho ya kizazi chako itakuwa ni bora. Wengi tunateswa na masadaka yaliyotolewa na mababu na mabibi enzi na enzi huko. Ukijaribu kuchomoka, mizimu inakuita. Ukijaribu kuchomoka, unarudishwa nyuma. Leo ni siku yako ya kuondoka. Ni ukweli usiopingika. Yeremia 49 mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema, je Israeli, je Ibrahimu, je Israeli, je Ibrahimu hana mwana? Unapotaja Israeli maana yake unataja uzao wa Ibrahimu. Je, Israeli hana mrithi? Swali. Yeremia 49, soma mstari wa kwanza hadi wa tatu. Swali. Hapa Ibrahimu anasema, Mungu wangu, nitajuaje kwamba mimi nitarithi na kizazi changu kitarithi?
Bwana anaangalia mtoto mmoja wapo, mtoto wa Ibrahimu, mjukuu wa Ibrahimu, badala ya kumiliki, badala ya kutawala, anatawaliwa na mizimu inaitwa Malikamu. Mizimu ya Amoni inatawala kabila la Gadi. Uzao wa Ibrahimu ulikuwa unaundwa na makabila 12. Kabila mojawapo linaitwa kabila la Gadi, wana 12 wa Yakobo, wana wa 12 wa Yakobo. Biblia inasema Ibrahim akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa 12, mmojawapo ni Gadi. Biblia inatufundisha mahali hapa, kabla ya kufikia kwenye hatima ya maono yetu, lazima tuweke utaratibu wa kimadhabahu wa kuandaa hatima yetu. Sadaka hizi zikatolewa, zikakamata kesho, zikakamata kesho, nasema zikakamata kesho, kesho ya wana wa Israeli. Kulimeandika ukurasa wa 18, sadaka ya mbeba maono inayoleta hatima ya maono. Maono lazima yafikie wakati wa kudhihirika waziwazi, yasomeke mbele za watu wengi, yatoke kwenye fumbo yawe kitu halisi. Hapo pana ngazi yake ya kupandia kwa njia ya sadaka maalum. Mtumishi wa Mungu huyu alipokwisha kutoa hizo sadaka, Bwana sasa anataka ayatimize maono. Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi wa 15, akatuma wageni watatu. Wageni hawa watatu waende nyumbani kwa Ibrahimu. Na jioni ya leo Mungu anatuma wageni nyumbani mwako. Hawa wageni watatu walipofika nyumbani kwa Ibrahimu, Biblia inasema Ibrahimu akajua hawa sio wageni wa kawaida. Akaandaa sadaka, akaandaa chakula, akawapa wale wageni watatu wakala. Wale wageni watatu wakatoa jibu, wakamwambia Ibrahimu, majira kama haya mwakani Mungu anakupa mrithi, Mungu anakupa mrithi, Mungu anakupa mrithi, Mungu anakupa mrithi. Lakini swali la kujiuliza, wale wageni wasingekaribishwa, wale wageni wasingepewa ile chakula, wale wageni wasingepewa sadaka, je, Ibrahimu angepata jibu? Jibu ni hapana. Kila sadaka unayoitoa mbele za Mungu ina maana. Bwana akisha kuonyesha maono ya kwa maono kwa ajili ya picha, kwa ajili ya mbele unakoelekea, si kwamba kila wakati atakuwa anakuletea maono, anaanza kufumbua maono. Iandike njozi yako iwe wazi, isomeke wazi wazi mbele za watu. Maana yake kama unaiona kesho, haiwezi kuendelea kuwa fumbo. Lazima fumbo la kesho lianze kufumbuliwa sasa. Kama maono yako ni kuwa mfanya biashara mkubwa, anza kuandaa utaratibu wa kufanya biashara kubwa. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Punga mkono wako juu, mwambie jirani yako, andaa biashara kubwa. Bwana asifiwe. Unataka kuwa mfanya biashara kubwa, unataka kuwa mkulima, anza kuandaa shamba.
Leo tuna watu ambao wamekufa na maono kwa sababu hawakuyabadilisha maono yao kuwa kwenye uhalisia. Mwanzo 26. Andika Mwanzo 26. Mstari wa kwanza hadi wa 22. Mahali pale tunamuona Isaka. Sema Isaka. Bwana amemwambia nitakubariki. Anamwambia usiondoke Gerari, kukubariki nitakubariki. Isaka akaenda Gerari akakaa, anasubiri baraka. Kakunja nne pale, siku ya kwanza njaa. Wakati watu wa Gerari wanaamka asubuhi, wanakwenda mashambani, wanakwenda machungani, yeye yuko ndani ya nyumba anapiga pambio yeye na mke wake. Mbeba maono akikosa maono, mbeba maono akikosa direction, mbeba maono asipoinua macho yake akaangalia mbele, atafanya vituko. Akamwambia mke wangu, unajua ulivyo mzuri hivi, watu wa mji wanaweza kuniua kwa ajili yako. Sasa bwana, kuanzia leo tukae kijanja kijanja, wewe unaitwa dada, mimi naitwa kaka. Kumbe anaraki jambo, anataka wajamaa wanaopenda cheupe waanze kuleta vitumbua vya bure, maini ya bure. Baba, ukikosa maono utakula maini ya watu. Nakwambia utakula maini ya watu, utakula makongoro ya watu, utakuwa kongoro wewe. Isaka katangaza, watu wanajua kuna mtu kaja na dada yake. Mfalme Abimeleki akatuma watu waende kupeleka posa pale. Mfalme akasema ngoja nifanye upelelezi. Peleleza moyo wako. Akapeleleza. Akakuta kimeo. Siku moja anatembea kwenye jumba lake, anachungulia hivi, akakuta Isaka anamtekenya Rebeka. Ambia dada yake huyu muuni huyu. Kumuita na kumuhoji, akaambia mchezo gani ule? Ah, unajua niliogopa msije mkaniua kwa ajili ya mke wangu. Kumbe yuko tayari kufa kwa ajili ya mke wake. Lakini siku anasumbia, anasema kabisa niko tayari kufa kwa ajili yako. Ni mmoja aliyetufia, anaitwa Yesu tu. Makofi ya shangwe. Nasema ni mmoja aliyetufia, anaitwa Yesu Kristo. Isaka akakaa kwenye porojo, ana maono makubwa, lakini atembei kwenye maono. Kuna watu hapa mna ndoto na Mungu ameshaweka accessories zote ndani mwako, uwezo wote ndani mwako, lakini hujaondoka, uko pale pale unalia njaa. Kweli macho yako umeinua, unaona mbele, unaona mbele, unaona mipango, unaona bonde la kilimo, unaona future kabisa, lakini hujaondoka. Unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, huwezi kufanyia biashara chumbani. Biashara chumbani nyingine. Mwambie jirani yako toka chumbani. Mwambie toka chumbani, umekaa sana. Usiyepiga makofi na kuona, ongeza makofi na wewe pia. Biblia inasema Isaka akakaa siku nyingi, miaka mingi, yuko stranded. Bwana alisema katika neno lake, kunibariki atanibariki, nami Baba naisubiria baraka yako. Oh, rabasakara, ananena kwa lugha, anasubiri baraka. Mungu anasema nitakubariki utokapo, Nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo, nitakubariki shambani, nitakubariki mjini. Sio chumbani, sio kwenye chumba cha maombi. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Sema amen. Kwa ni lazima tutoke. Vijana lazima tutoke. Mabinti lazima tutoke. Wazee wa kawaida kawaida kama mimi lazima tuondoke. Twende shambani. Sikwambii ukalime. Shambani ni mahali ambako unapata riziki. Mimi hapa niko shambani natafuta riziki. Sikwambii hapa napiga kelele bure. Hili shamba hili la baba. Biblia inasema sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, sisi ni shamba la Mungu. Yasoma Biblia wewe, shamba la Mungu hili. Sio la bibi, la Mungu. Mwanzo 26:12, Isaka akashutuka baada ya na yeye kushutukiwa. Umekula chakula cha bure cha watu, wamekushtukia. Umejidanganya, ukajipa majina makubwa makubwa, sasa watu wameshtuka. Baada ya kushtukiwa, haleluya, naye akajishtukia. Na jioni ya leo na wewe jishtukie. Wewe sio meneja, jishtukie. Umeajiriwa, unatumwa tu, mali sio yako. Umeajiriwa serikalini, una mpaka na gari la serikali, weka sambusa. Baada ya miaka 60 no sambusa. Shtuka sasa. Halo? Maana kuna wengine hizi ajira zimewapumbaza, wamepumbazika. Kisa anapigiwa saluti. Jambo mkuu. Kuna siku mkuu itakoma, utakuwa mgeni wa nani? Kweli umeajiriwa, kweli uko kwa Labani, weka zizi lako pembeni mwa zizi la Labani. Siku kazi ya Labani ikiisha, endelea na kazi yako. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. We ni mwalimu mpaka unastaafu, una nasare, si mgonjwa wewe. We ni daktari mpaka unastaafu, una hata dispensary, mgonjwa wewe. Wewe ni meneja miradi mpaka unastaafu, huna mradi wa familia, mgonjwa wewe. Yakobo akashtuka, akasema nitaangalia mambo ya nyumbani mwangu lini? Kuna mambo ya nyumbani mwako bwana. Umeajiriwa wewe, watu wako wameajiriwa, utawapeleka ofisini? Baba, baba, baba alikuwa anafanya kazi sehemu fulani, hawakujui, wanamjua baba tu. Haleluya. Isaka akalima shamba. Ndani ya shamba lake Bwana akambarikia. Nami nakutakia baraka mwaka 2022 kwenye shamba lako, kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako, kwenye mradi wa familia. Mungu akubariki. Leo unafanya kazi, umeajiriwa, ukitoa zaka ukaleta hapa, nasema Mungu ibariki kazi ya mtu huyu, bariki na mikono yake, umbariki atokapo na aingiapo. Akitoka hapa naenda kwa Muhammad Katunzi. Anayeabudi, anayebarikiwa ni Muhammad Katunzi. Tunapoibariki kazi yako ya mikono, unafanya kazi wapi wewe? Yule unayemfanyia kazi, kamuulize Labani. Labani alikuwa mshirikina, mturutumbi, Piga ramli, mchawi. Akamwambia Yakobo, tangu uingie nyumba hii mifugo yangu ilikuwa inakufa, sasa hivi ilikuwa michache imeongezeka. Yakobo hana hata mbuzi wa kusingiziwa. Nenda kwa Yusufu, kwa Potifa. Haleluya. Haleluya. Naongea na kanisa, haleluya. Naongea na mtu wa Mungu, haleluya. Naongea na mwenye maono, haleluya. Potifa, Biblia inasema Mungu akambariki Potifa kwa sababu ya Yusufu. Yusufu aliambulia nini? Kunenepa tu. Kanenepa, akawa na kitambi na nundu na nini, anapendeza kweli kweli, pedishe. Pedishe wa mshahara tu. Kujenga ngazi maana yake lazima uangalie toka sasa miaka yako 20 ya mbele utakuwa nani wewe? Utajiriwa miaka 20 ijayo wewe? Kanisa kama alioni mbele, mtu wa Mungu kama aoni mbele, fanya kazi kama aoni mbele, atafanya vituko tu. Mwambie jirani yako, ona tangu sasa kuna umri. Mimi hapa nahubiri na kaujana ujana. Kuna miaka itasogea, napasha kidogo dakika 10 na kohoa, alafu nasema amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Leo nikiwa na nguvu hivi nafanya nini? Lazima niandae kesho yangu, kesho ya wanangu, kesho ya familia yangu leo. Kwa leo mtu akinichezea nitamchezea kweli kweli, kwa sababu anataka kuniharibia kesho yangu. Na mtu asichezee leo yako, asichezee leo ya watoto wako. Ndio maana tunasomesha watoto kwa ajili ya kesho yao. Tunatoa sadaka kwa ajili ya kesho yao. Tunawawekea urithi, akiba isiyooza. Jenga ngazi, upande ngazi. Bwana asifiwe. Nimeyasema haya ili kichwa chako kichangamke. Ujuzi wako leo unatumika na watu wengine wanaotumia. Kuna kipindi itafika ujuzi wako hauhitaji. Utautumia wapi ujuzi? Tukimuona Ibrahim tunamuona Isaka, tukimuona Isaka tunamuona Yakobo, tukimuona Yakobo tunaona Israeli ya sasa ndani ya mtu mmoja. Hata ukiwasearch unawaona. Tukuondoe wewe leo, tuanze kusearch walioko nyuma yako, vumbi tupu. Takuta mpaka waganga kienyeji huko. Kwa sababu Bwana amekuchagua wewe kama mzaliwa wa kwanza wa familia kiroho. Weka misingi sasa, uone mbele, uone mbele, uone mbele, uone mbele, uone mbele, uone mbele, uone mbele nzuri. Ona mbele dada, badilisha mambo. Siongelee dhambi hapa. Maana mwingine usipoongelea dhambi kwamba ukiwa dhambi watu wameshatubu lakini wamepigika. Hakuna mlevi humu, kama yupo mmoja tu. Haleluya. Hatuna ajenda. Haleluya. Baada ya kuokoka tunakwenda wapi? Bwana sifiwe. Kwa Isaka yumo ndani ya sadaka, anabebwa na Ibrahimu. Israeli anatolewa sadaka, anawekwa mbele za Mungu. Kwa leo tengeneza kesho. Nasema leo tengeneza kesho.
Tengeneza kesho. Mimi naelekea mwisho, sitaongea sana. Lakini ambacho nataka tukielewe hapa ni nini? Kwa nini tujenge ngazi? Kwa nini tutoe sadaka? Kwa nini tutoe sadaka? Kwa nini maono yetu tuyatolee sadaka? Kwa nini? Swali hilo. Kwa nini tutoe maono? Kwa nini utoe maono? Utoe sadaka kwa ajili ya maono yako. Muulize jina, kwa nini nitoe sadaka kwa ajili ya kesho yangu, maono yangu ya mbele? Kwa nini nitoe sadaka? Sadaka inakamata kesho ya mtu. Zaburi 20:3-4. Anasema Bwana haikumbuke sadaka yako ipi uliyoitoa. Maana yake kama hujaitoa sadaka yako haiwezi kukumbukwa, lakini ukiitoa sadaka yake itakumbukwa. Sadaka yako ikikumbukwa, na uzao wako utakumbukwa, na biashara yake itakumbukwa, na kesho yake itakumbukwa. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Sadaka inakamata kesho. Waebrania 11:4. Waebrania 11:4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka. Sadaka aliitoa kwa imani, ingawa amekufa, hayupo, sadaka zake bado zinanena. Kumbe sadaka zinasema. Sadaka zinaisemea kesho yako. Sadaka zinasema kesho yako, kesho ya watoto wako imo ndani ya sadaka. Sadaka ikisema na Mungu anasema. Sema amina kwa jina la Yesu. Ingawa amekufa, sadaka zinasema. Kama ni sadaka za mizimu zinasema, na sadaka kwa Mungu inasema. Sadaka inapotolewa inayalinda maono yasife. Andika, sadaka inapotolewa inayalinda maono yasife. Yule muuaji anapokuja anakuta Mungu ameyalinda maono. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 10. Anasema Ayubu kama mbeba maono, Ayubu kama mwenye maono huamka asubuhi na mapema na sadaka za kusogeza kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya mke wake na kwa ajili ya watoto wake. Anamwambia Mungu, yamkini hawa wanangu wamefanya dhambi, wamekufuru mioyoni mwao, na watolea sadaka. Anawaombea, anawatakasa. Maana yake anaikamata kesho yao leo. Kwa watoto hawa ambao tumewazaa, tusipowaweka mbele za Bwana, kuna mtu atawaweka madhabahuni pake. Ayubu wa kwake aliwaweka madhabahuni, akamwambia Bwana, hawa nawatakasa. Kutakasa maana yake ni kumtenga mtu na kilicho kiovu. Akamwambia Mungu, kwa sadaka hii nataka nizae wafanyabiashara, nizae wafanyakazi, nizae watumishi. Anakamata future yao leo. Mstari wa 6 Ayubu sura ya kwanza. Ikawa siku moja wana wa Mungu walipoenda kwenye ibada kama hii, shetani naye akaenda, mchawi naye akaenda. Wakati unaomba kuna wengine wanakusagia meno. Wakati unasomesha kuna wengine wanasaga meno juu ya watoto wako wanaoenda shule. Wanasaga meno. Wanasaga meno. Wanataka watoto wako wavute bangi, wawe makahaba, wawe watu wa ovyo. Sema haiwezekani kwa jina la Yesu. Ikawa wana wa Mungu walipohudhuria hapo, lazima upasome ili uelewe wale wanaokudanganya kwamba ukiokoka shetani hayupo, uko free. Free, free. There's no free here. Bwana sifiwe. Punga mkono mwambie hii sio free free. Hii ni saa ya vita. Ongeza makofi yenye rutuba na Wameenda kwenye ibada, shetani naye akaenda. Wamekuja kwenye ibada, kuna wengine wako mwanarumango kwa mganga wa kienyeji wanakutaja kwa ubaya. Wapo. Wakati unalala, kuna wengine wanasugua nyumba yako kwa uchawi uchawi, kwa makalio yao. Wakati wewe unabariki, kuna wengine wanalaani. Wakati wewe unainua, kuna wengine wanashusha maono yako. Haya mambo tukiyajua tutakabana nao. Bwana asifiwe. Maono na sadaka ya mbeba maono. Anawatolea sadaka wanaye. Ikawa wana wa Mungu walipohudhuria, shetani naye akahudhuria. Mungu anamuuliza shetani, anatoka hapa? Kama anatoka kuzunguka kule na huko na humo. Pepo mchafu amtokapo mtu haendi mbali. Walitaka wakuue wakati unajifungua, ukakemea, ukajifungua salama, wameua mtoto. Walitaka usiolewe, sasa umeolewa, wamewahi kingine huko mbele. Kwa lazima maisha yako unapopiga hatua moja, toa sadaka, hatua pili, toa sadaka, hatua ya tatu, tolee sadaka, kamata kila hatua, kila hatua, kila hatua, kila hatua. Mwisho wa yote mambo yote yatakaa sawa sawa. Ongeza makofi, mimi napenda makofi bwana. Na vigeregere, wenye vigeregere kule. Biblia inasema akaulizwa shetani, na leo tutamuuliza shetani natoka wapi? Tutakemea hapa sio muda mrefu. Tutamuuliza huyu aliyekutia baraha, huyu aliyekutia mikosi katoka wapi? Na wewe umeokoka katoka wapi? Atajitaja tu. Aliyetumwa atakwambia nimetumwa. Uliyemwokota kule ulikopita atakwambia uliniokota mwenyewe. Vile vile atasema. Lakini anasema shetani, Bwana akamwambia umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akaambia huyu hakuchi bure, si umemzingira? Nami nakuombea Bwana Yesu leo akuzingire. Aizingire biashara yako. Kumbe sadaka inafanya Mungu anamzingira mtu, maono yanazingirwa, mipango inazingirwa, haifi. Na jioni ya leo Bwana aizingire biashara yako na familia yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina na uzingirwe na Bwana Yesu. Kuzingira ni neno zuri, lakini unaweza ukazingirwa na maadui. Siku moja alikuja Mpemba mmoja hapa kuombewa, anaitwa Abubakar, anaitwa Mbaruku. Nimeshaombea mpaka na Wapemba. Mpe Bwana Yesu makofi. Tena Wapemba wawili. Pemba kabisa piwa na kanzu na kibaragashi. Kaja kakimbia, ametoka Buguruni. Pemba na duka lake la biashara Abu. Anauza nafaka hizi. Kila akiuza jioni kazingirwa, hakuna hesabu. Pesa hioni, pesa hioni, pesa hioni. Madeni yanapanda mpaka milioni 30 na. Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Bwana asifiwe sana. Yule Mpemba kaja kashaperembwa. Mimi niko hapa namuona mtu anakuja na kibaragashia. Tuko Mtongani pale. Kaambia leo kumekucha. Alipofika akasema salamu alaykum, kaambia wa alaykum salam. Kuna shida gani? Salamu alaikum, maana yake Bwana wa amani awe nawe. Kaambia amina. So umenitakia amani, shalom. Bwana asifiwe. Akaambia yae, nimeagizwa na mtu toka Tabora. Tabora eh. Haya. Kaniambia Bwana unaweza kunisaidia, mie nafanya biashara pale Buguruni. Yahe. Punga mkono kwa yahe. Haleluya. Ha?
Kaambia mchungaji, kuna mitihani. Nikutana mambo magumu, nafanya biashara, nauza, jioni kupiga hesabu hamna hela. Kuna watu wanamdharau Yesu, lakini kuna Yesu watamkimbilia siku moja kama huyo jamaa. Haleluya. Yule jamaa abu. Nikamwambia kweli umeagizwa na mtu na matatizo yako uliyoeleza mimi siyawezi. Sasa inakuwaje? Nikamwambia yuko Yesu. Kwa nilitaka asije akasema mimi mganga, nikamwambia Yesu wa Nazareti aliyekufa akafufuka. Si mnasema Jafa, sisi kafa wa kwetu kafufuka, yule mwingine ambaye Jafa wa kwako wewe. Wa kwetu kafa kafufuka, yu hai, yu hai, yu hai, hata sasa yu hai. Nikamwambia huyo atakusaidia, niko tayari. Anadaiwa yani kiasi cha kwamba hana mahali pa kupitisha sura. Mchele wa watu umekuja, maharage yote jamaa wanapiga. Basi kaambia usipate tabu, shika mkono huu. Akashika mkono. Kamuongoza sala ya toba kijanja, rudia maneno haya. Akarudia. Akamkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Anamaliza tu chini. Anamaliza chini. Na mimi nikazunguka kidogo kwanza kanzu lichafuke. Haleluya. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigeregere. Si wanasema huwa tunasukuma watu? Sasa ngoja asukumwe yeye mwenyewe. Unawapa na adabu pale kidogo. Nikaa nayauliza madude yale yametoka wapi, yanakwenda wapi, yakasema sadaka zao walizozitoa walifanya nini, wakafanya nini. Nikamwambia okay. Nikachukua karatasi changu kaandika, nikamaliza, kapiga yule jamaa, nikamnyanyua, toka. Anashtuka yuko chini. Warai, warai. Nikamwambia hakuna cha warai. Kaambia Yesu ni Bwana. Akaambia nimeamini. Kibaragashia kule, yeye huku. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe, ni ushuhuda tu. Haleluya, sema amen. Waliokudharau wanakwenda kukusalimia kwa heshima. Wewe si unawaogopa eti sijui huwezi kufanya biashara katikati yao. Ala, hamna kitu pale. Mkwala tu. Yesu tuliye naye utafanya biashara popote. Bahati mbaya woga wako na hofu yako na kukaa kicharechare. Leo kaa na Yesu uone. Bwana asifiwe sana. Mwisho wa yote nikaa nimejua. Fanya biashara mwenzake kamwendea kwa mganga, katoa sadaka kubwa, yeye yupo tu anauzauza tu pale. Kila akiuza jioni wanakuja mabibi wawili. Wananua robo kilo ya mchele, kumbe ni wanaondokaga na hesabu wale. Wale mabibi wawili. Alafu mle ndani kwenye duka wakamletea panya wa kutosha, kama walioko kwako mapanya wale. Weka dawa hawafi, leo mnyang'anye mama mtoto. Wai haraka. Mbona huwa namuonaje wahudumu? Mapanya huyu ana mapanya huyo kwake huyo. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Nasema huyu ana mapanya kwake leo alitumiwa yanaondoka. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Inua mikono sema haleluya. Kuna watu umetumiwa mapanya kama huyo jamaa. Wanakula fedha, wanakula mali, wanakula uchumi, kila jioni wanakusanya hesabu. Mwalimu aliwahi kufundisha kama utoi zaka, kuna watu wanakuja kuchukua zaka. Na leo waliochukua zaka yako leo wataitapika kwa jina la Yesu. Yule ndugu nikamwombea kwa ajili ya biashara yake iliyokamatwa. Bwana akamsaidia. Wale waliokuwa wanaingia ndani ya duka hawakuingia tena.
Na jioni ya leo wanaoingia dukani mwako hawataingia tena. Waliokula mali yako hawatakula tena. Maono biashara, maono, maono, sadaka. Nikamwambia sikiliza, baada ya kumwombea nikamwambia nenda kwenye duka lako kachukue mchele na maharage niletee. Si kwamba na shida na maharage, kalete mchele. Si unauza mchele na maharage, kalete kidogo. Si wanachukulia pale pale. Kalete sadaka, kalete sadaka. Hana hela yule, nikamwambia kalete mchele na maharage kidogo. Si aleta kilo 2 si moja. Nikamwambia weka madhabahuni, akaweka hapa, nikaomba. Sumeleta mchele kwa Mungu? Sumeleta mchele kwa Mungu? Sumeleta maharage kwa Mungu? Nikamwambia panya hawatakula, wachawi hawatakula. Ah, kwani waliendelea? Yule mfanyakazi aliyekuwa amewekwa kwenye ile biashara mwaribie, akaacha kazi mwenyewe. Na kesho kuna watu wanaacha kazi. Kesho kuna watu wanaacha kazi. Kila aliyechomeka laini yaka na kufanyisha kazi usiku na mchana, nataka nitangaze waliokutumikisha sasa basi. Kuna mwanamke hapa umeolewa kinyota nyota. Aliyekuoa si kwamba anakupenda, amekuoa kwa sababu una mkono wa biashara. Leo fedha yako inakurudia we mwenyewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna watu wanatumikishwa katika ulimwengu wa roho. Inua mikono yako juu. Sitaendelea. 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 Sadaka unapoitoa inakamata maono, inayalinda maono, inayatunza maono. Inua mikono yako. Inua kabisa, inua mikono kabisa. Na ushike kasadaka kokote, kasadaka kokote, sadaka yoyote, usinyoshe mkono mtupu leo. Sema, hey Bwana Yesu, leo nakuinulia sadaka. Sadaka inayokamata mbele, mbele ya maisha yangu, mbele ya uzao wangu, mbele ya biashara zangu. Bwana, nainua macho nami naona, naiona mashariki, naiona magharibi, naiona kaskazini, naiona kusini. Bwana Yesu, nayakamata malango walioyakamata katika ulimwengu wa roho. Wako watu wabaya waliweka sadaka zao wakakamata mbele yangu. Leo kila aliyekamata mbele ya uzao wangu, toka. Kila aliyekamata mbele ya biashara yangu, toka. Kila aliyekamata malango yangu ya utajiri, ya elimu, ya ndoa, ya kazi, Bwana, leo teta nao wanaoniteta, pigana nao wanaopigana nami. Sai dai nabatilisha kila matamko ya waganga, kila matamko ya wachawi, kila shauri la watu wabaya nalitengua. Wanilaanio walaaniwe, walaaniwe, walaaniwe. Walionilaani, waliolaani siku zangu, waliolaani majira yangu. Wako watu walikamata majira yangu, nyakati zangu walizikamata. Leo ninakamata nyakati, nakamata nyakati yangu, nyakati zangu, majira yangu. Leo nayarejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakamata majira. Inua mikono yako, tulia. Baba, Katika jina la Yesu. Wako watu walitolewa sadaka, sadaka zikawatangulia. Walikuona, waliwaona, walimuona mama yako, walimuona baba yako, waliona familia yenu, wakaweka sadaka ya kuwakamata. Leo ninapambana na madhabahu iliyochukua sadaka wakaweka na majina yenu. Wewe sharifu, wewe usultani, wewe unayemiliki watu hawa katika ulimwengu wa roho. Yuko mwanamke mlimshikilia marango yake, mliona mkono wake wa biashara, mkaununua huo mkono. Leo anawaingizia fedha wakati anakula vumbi. Hori ya saka makushika. Kila mkono uliyokushikilia leo na ukata. Ukiwa umenyosha mkono, kuna mkono unakatwa. Yule aliyeshikilia mikono yako, yule aliyeshikilia mikono yako, yule aliyeshikilia utajiri wako, yule aliyeshikilia uzao wako, yupo namuona, yupo na kuona uliyeshikilia huyo mtu. Nakata huo mkono, nakata. Kuna mikono inakatwa. Wenyosha mikono, kuna watu wanaanza kukatwa, wanakatwa kwenye ulimwengu wa roho. Subiani makata, chuma uleto unakatwa, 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 toni toni toni, chuma uleto unakatwa, chuma uleto unakatwa, chuma uleto unakatwa, chuma uleto unakatwa, chuma uleto unakatwa. Aliyekamata utajiri wako leo anakatwa mkono. Inua mikono yako. Kuna watu wanakatwa, kuna watu wanakatwa, kuna watu wanakatwa, kuna watu wanakatwa, kuna watu wanakatwa. Fumba macho yako. Kuna watu wanakatwa, kuna watu wanakatwa. Wewe inua mikono. Kuna watu wanakatwa. Wewe inua mikono. Kuna watu wanakatwa. Kanisa, inua mikono, inua mikono yako. Walikamata mikono yako, walikamata miguu yako, leo wanakatwa, leo wanakamatwa, leo wanakatwa. Waliokamata nyayo zako leo wanakatwa. Waliokamata sura yako leo wanakatwa, leo wanakatwa, leo wanakatwa, leo wanakatwa, leo wanakatwa. Nasema leo wanakatwa, nasema leo wanakatwa, leo wanakatwa, leo anakatwa, leo anakatwa. Bado yule mchawi aliyekamata utajiri wako, walikunyang'anya utajiri wako, walikunyang'anya utajiri wako, na kupiga chini simba, na kupiga jabari, na kupiga chini mahela, chini mahela, chini mahela. Walikamatwa kwa bafumo, napiga bafumo wote, napiga bafumo wote, napiga bafumo, napiga milungu yao, napiga miliki yao. Wale wanaokumiliki, wale masharifu, wale masurutani wanaanza kupigwa, wale masurutani wanaanza kupigwa, wale masurutani wanaanza kupigwa, wale masurutani wanaanza kupigwa, wale masurutani walikuwekea mti pale kwenye kijiji, walikuwekea mote pale kwenye kijiji chako, walikuwekea uchawi pale kwenye biashara yako. Aliyekaa mbele yako anapigwa sasa. Operation wahudumu fanya kazi, tunapiga sasa lango la bahari, lango la mizimu, yakatakasa, yakatakasa kwa jina la Yesu. Napiga sasa, inua mikono. Walisema wewe hautasomesha wala hautasoma, napiga sasa. Aliyekamata elimu, aliyekamata elimu, aliyekamata elimu, aliyekamata elimu yako, inua mikono. Walisema watoto wako rikataka yakatakasa yandarabakaira ondarabakairabo yakatakasaira kwa jina la Yesu. Nakamata lango, lango la mizimu, nakamata lango, lango la uchawi, lango la sita sita, Wako watu wapo kwenye maduka, kwenye makampuni makubwa makubwa, unafagia, walikutupia panya, panya kwenye nyumba yako, panya kwenye biashara yako, mapanya ya kichawi leo nayaua, leo yanayaua. Waliweka panya kwenye hilo duka lako, waliweka kunguni kwenye chumba chako, waliweka wadudu shoto kulia. Kwa jina la Yesu napiga kwa moto. Inua mikono yako, yako moto, yako moto. Umerogwa, umelogwa, umelogwa, umelogwa kwa jina la Yesu. Ninainua mikono, inua mikono yako, inua mikono yako. Ninawaona, ninawaona waliyakamata maono yako, walikamata maono yako, walikamata maono yako, wameukamata kwenye ulimwengu wa roho. Wamesema huyo ni mtumwa wetu, huyo ni mtumwa wetu, huyo ni mtumwa wetu, yeye aliyeuzwa kwenye malango ya utumwa, kwenye malango ya utumwa. Napiga malango ya utumwa, napiga malango ya utumwa, napiga malango ya utumwa. Ulishauzwa na mababu zako, ulishauzwa kwa kafara. Naiona ng'ombe, walikutolea ng'ombe pale Iringa, walitoa ng'ombe pale Kagera, walitoa mbuzi pale Sumbawanga, kila mahara ulikoshikiliwa kwenye malango. Inua mikono yako, napiga lango, lango la babu, lango la kijiji, lango la kwenu, lango lao. Waliweka sadaka, sadaka inayokumiliki. Kila anayemilikiwa anatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa kwenye miliki, miliki ya mizimu, miliki ya mizimu inapigwa sasa. Napiga mizimu ya Wanengereko, napiga mizimu ya Wazaramo, napiga mizimu ya Wafipa, napiga mizimu ya Wahaya, Wahaya walikumiliki kwenye nyaruju yao. Napiga mizimu ya Kigoma, watu wa Kigoma, wale si wa Tanganyika, ni madhabahu yenu. Walikuweka pale Burundi, walikuweka pale Rwanda, walikuweka kwenye zizi la ng'ombe. Napiga sasa mizimu ya wafugaji, napiga sasa mizimu ya wakulima. Walipandiwa, walimwaga mtama, nakamata mtama, nakamata mtama, mtama unakumiliki. Walikutolea chakula kila mwanzo wa mwaka. Piga mizimu, mizimu ya Wachaga, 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 Wachaga. Walichinja ng'ombe pale Moshi, walichinja ng'ombe pale Moshi, walitoa ng'ombe, walitoa ng'ombe, walitoa ng'ombe pale Lindi, pale Liwale, pale Mtwara, pale Mtwara. Napiga mizimu ya Wamakonde, Wamakonde, napiga Msumbiji, waachilie sasa. Napiga Wamakua, waachilie sasa. Napiga Wasandawi, waachie sasa. Napiga Wamangati, waachie sasa. Napiga Wabarabaige, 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 Wabarabaige. Napiga sasa mizimu ya Waha inapigwa sasa kwa jina la Yesu. Mizimu, mizimu iliyosimamishwa kwenye mkoa wako, kwenye kijiji chako, kwenye wilaya yako, walitoa sadaka. Bwana akamwambia Ibrahimu, we Ibrahimu, utanirithi, nami naita urithi wako, nami naita urithi wako. Walikunyang'anya urithi, leo ninaita urithi, urithi wa ndoa yako. Yuko dada walisha kunyang'anya ndoa, hautaolewa. Leo naita ndoa yako, leo naita ndoa yako. Yuko dada umeolewa na jini, na aliona joka, joka limewekwa kwako, joka limewekwa kwako, joka limewekwa kwako, joka limewekwa kwako, joka limewekwa kwako. Walikuwekea joka, mzimu wa nyoka ndiye mme wako, mzimu wa nyoka ndiye mme wako. Yule bibi yako waliyekupa jina unaye kaburini, na pasua makaburi, makaburi funuka, kaburi la babu, kaburi la bibi linafunuka, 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 inainuka miri. Piga mizimu ya kwenu, ya Wanyaturu, ya Wanyailamba, ya Wanana, napiga sasa. Naona Wayao, napiga Wayao, piga Wayao, Wayao, we ni Myao, piga Wayao, piga Wayao, piga Wayao. Nakamata Tunduru, nakamata Tunduru, nakamata Tunduru, nakamata Tunduru, walikukamata Tunduru, nakamata Wamangati, walikukamata Umangatini, nakamata Wamangati, napiga mazizi yao. Walikutolea ng'ombe, yule ng'ombe dume Pale Iringa, piga Iringa, piga mizimu ya Wabena, piga mizimu ya Wahehe. Yakataka saidabo. Ninakemea sasa kila aliyekuroga, topa uchawi nje, topa uchawi wa kwenu, topa maskini wa kwenu. Walisema nyinyi hamtamiliki chochote, hamtamiliki fedha, hamtamiliki fedha. Leo ninaita fedha, kamata urithi wako, kamata urithi wako. Walikutolea sadaka, walisema wewe tunampumbaza, asielewe hata neno, asielewe hata mahubiri. Umevishwa matatizo. Leo Bwana akuinue, leo Bwana akuinue. Wale wakulao leo wanaliwa, leo wanaliwa, leo wanaliwa. Walikamata nyayo, nyayo za miguu yako, nyayo za miguu yako. Mwambie Bwana Yesu, leo niko hapa. Piga kelele usiache. Umekuwa masikini hata ujimudu. Ita riziki yako na kata mkono uliochukua riziki, riziki yako. Shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto. Hiyo riziki yako waiachie leo. Hiyo riziki yako, riziki yako, riziki yako. Walikamata riziki, riziki yako, riziki yako waliichukua. Mwambie Bwana Yesu, kila aliyeninyang'anya kipato changu, walikunyang'anya ndoa, ita ndoa yako. Walikunyang'anya watoto, ita watoto wako, watoto wako, watoto wako, watoto wako. Bwana anainua leo, inua sadaka yako, inua utajiri wako. Unaona nini? Bwana akasema, inua macho yako. Dada, inua macho. Kaka, inua macho. Tazama hapo ulipo, tazama magharibi, tazama mashariki, tazama kusini. Wewe uliyedhulumiwa, walikunyang'anya haki, walikunyang'anya fedha, walikunyang'anya watoto. Ita watoto wako, ita watoto wako, ita miliki yako. Ibrahimu akasema, Bwana, je, nitarithi? Je, Israeli ana mwana? Ita mwana. Piga miungu yao, piga miungu ya che watoto. Walikamata watoto, walikamata elimu. Wako watu wanaferishwa, wako watu wanarara, wamekuwekea usingizi ili uwe kirasa. Kataa kuwa kirasa, kataa kuwa kirasa, kataa kuwa kirasa. Piga kelele mama, akili yake inaamka, akili yake inaamka, macho yako yanaona. Walikunyang'anya macho, macho yako yaone. Inua macho yako, macho yako yaone, macho yako yaone, biashara yako ione. Giza linaondoka, kila ulikotupwa. Omba dada, unachezewa usiku kucha, huko shuleni ulikosomea umefanywa mwanafunzi ambaye hahitimu. Piga kwa moto Baba, tunapiga, kemea kwa jina Yesu. Wanaanza kupigwa, anza kupiga sasa, anza kupiga sasa, piga wanapigika, piga wanapigika. Waliokumiliki leo wanaachia, waliokumiliki leo wanaachia, waliokumiliki leo wanaachia. Maisha yako, fufua maisha yako, fufua maisha yako, fufua maisha yako. Inua mikono. Yuko mwanamume unazungushwa, unazungushwa, nami napiga lango lao pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera. Piga mizimu yao, piga marangaine, piga mizimu yao. Inua mikono tunapiga, inua mikono tunapiga, inua mikono tunapiga. Piga kwa jina la Yesu, piga waliokupiga, piga waliokukamata, piga waliokukamata, piga kwa nguvu. Tunapiga, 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 tunapiga. Wanyang'anye urithi, wanyang'anye urithi. Koraba raba raba raba, rianda raba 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 raba, onda raba rianda raba, riakataka sakaraba, onda raba rianda raba, inda raba rianda raba, onda raba sairaboria, rakataka sakaraba. Tunawanyang'anya urithi, urithi wetu baba, urithi wetu mama. Anza ukamata, kamata malango yako. Ibrahim akaambiwa kamata urithi wako, anza ukamata urithi, anza ukamata heshima yako. Riakasakarabaira, inua sadaka yako, ita Bwana mabwana. Huu ni wakati wako wa kukamata urithi wako, wa kukamata heshima yako.
Haya sasa kumekucha, Ni Mtoni Kijichi, Mtoni Kijichi. Ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center, Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.